Jumamosi ya nne tokea kuzinduliwa kwa zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika maeneo ya mji wa Lindi, msanii wa ngoma za asili na mmiliki wa bendi ya Mjomba, Mrisho Mpoto, ameunga mkono harakati hizo kwa kushiriki kusafisha maeneo mbalimbali ya mji huo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmedi inasomwa na Beatrice Eric.
Akizungumza na Channel 10, Mrisho Mpoto ameeleza kuridhishwa na mpango huo wa usafi wa mji, hatua itakayosaidia mji huo kuepuka magonjwa mbalimbali yanayochangiwa na uchafu ikiwemo kipindupindu. Alikuwa akizungumza mara baada ya mkuu wa wilaya ya Lindi kuwashukuru wakazi wa mji huo wakiwemo watumishi wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi kwa ushiriki wao kila wiki, huku akitoa onyo kwa wanaokaidi kujumuika na wenzao kila Jumamosi ya wiki kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya uhuru.
Wiki moja iliyopita tulikuwa tunafanya usafi. Kwa hiyo na wananchi wote wanatangaziwa na hao wote wanajua, si mnajua? Kwa hiyo tukawaambia hakuna kufungua duka, hakuna kufungua hoteli wala restaurant wala mkahawa wako, lazima ufanye usafi katika maeneo yako. Lakini kuna watu wakaidi walianza wakafungua biashara zao, walikuwa watu kama sita 10 hivi. Walikuwa tisa. Kwa hiyo nikamwagiza OCD wangu akawachukua akawapeleka polisi, na walipofika polisi tukawaambia kazi moja tu, nyinyi kwa sababu hamtaki kufanya usafi huu wa jumuiya, basi mfanye usafi hapa kwa amri.
Mara kwanza nilikuwa naona kama watu wanalazimishwa, lakini kitu ambacho amenishangaza mkuu wa wilaya huyu wa hapa Lindi ni jinsi ambavyo anawasiliana na watu wake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi watu wanaofanya usafi, na mimi nikasema kwa sababu niko Lindi hapa kwa siku 10 na Jumamosi imenikuta hapa, niungane na mkuu wa wilaya na wanalindi wote katika kuhakikisha kwamba tunafanya usafi maeneo yote ya Lindi.
Awali nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea msukumo kwa agizo alilolitoa kwamba siku ya tarehe 9, siku ya uhuru, iwe ni siku ya itaadhimishwa kwa kufanya usafi.
Nao baadhi ya wananchi wakiwemo viongozi wa mitaa wakizungumza kuhusiana na zoezi hilo wameahidi kuhakikisha maeneo yote yanakuwa safi ikiwa ni pamoja na soko kuu la mji wa Lindi.
Mji wa Lindi hauko safi. Hauko safi kwa sababu miundombinu yake inasababisha kuwa mji wa Lindi kwa mchafu. Miundombinu ya mifereji inasababisha maji kutuama kwa sababu kalavati za mji wa Lindi ni ndogo.
Kwa kweli hili jambo ni la umuhimu sana. Hili jambo ni kwa sababu ya mlipuko wa magonjwa mengi. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo tumeamua kujishirikisha, kujitokeza watu wote,
kwamba tupende kufanya usafi katika maeneo yetu ya kazi na hata majumbani kwetu, kwani usafi ni sio swala la lazima, ni swala la hiari kwa kila mtu, na pia ni muhimu kwa maisha yetu.